Na mtazamaji, unajua siku zote tunasema mcheza kwao hutuzwa, na taarifa hii inayofuata inaashiria hayo, kwani shirika la utangazaji nchini Kenya KBC linaendelea kusherehekea mafanikio mengine baada ya mmoja wa watangazaji wake wa redio Felix Wuod Nyaboro kutuzwa kwenye hafla ya tuzo za Marwa iliyoandaliwa katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC jijini Nairobi. Tuzo hizo za Marwa hutolewa kila mwaka na jamii ya Luo ikilenga kuwatunuku wanahabari katika sekta ya utangazaji. Felix Nyaboro ambaye anafanya kazi katika kituo cha redio cha Mayienga FM kinachomilikiwa na KBC alishinda kwenye kitengo cha mwanahabari bora wa mwaka wa redio. Mama Ida Odinga ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye hafla hiyo alisema sekta ya ubunifu katika jamii ya Luo inaendelea kukua, huku mkurugenzi mkuu wa shirika la haki miliki ya muziki nchini Ezekiel Mutua akiahidi kusaidia sekta hiyo.
Mayienga is here for you. Make maximum use of Mayienga anytime, all the time. We appreciate you once again, our fans, for being part and parcel of our productions, part and parcel of our transmission, and we remain a family.
I thank God Almighty, and then I thank you as my family. You stood with me. This win was yours. And I think everyone here posted that and was saying, this is our win, and we've made it. We thank our fans. You guys are great. Thank you so much.